Kristo. Kuna sauti haitoki. Tumaini letu. Leo ni siku ya furaha. Tunamshukuru nani? Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe na nini? Vigelegele, tumpatie Mungu sifa na utukufu. Kwa njia pekee leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mbalimbali, kwa neema alizotujalia. Kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hawa wenzetu ambao wameweza kukaa hapa kwa miaka 7. Miaka 7 mfululizo mahali pamoja ni neema, sivyo? Wamekaa hapa kwa miaka 7, lakini si tu kukaa kwa mafanikio makubwa. Ukiangalia hata baadhi ya mitihani waliokwisha kufanya, moku mkoa na kadhalika, unaona wanafanya vizuri, sivyo? Kwa hiyo tunawapongezeni sana wenzetu wa P7 kwa mafanikio makubwa mliowapata. Hongereni sana. Tuwapigie makofi. Tuwapongeze kwa sababu walikubali kuwa wasikivu, wakaweza kukaa kwa miaka hiyo wakajifunza, na tumeshaanza kuona mafanikio makubwa. Lakini la pili, tunaipongeza uongozi wa shirika, uongozi wa shule, wafanyakazi wote, wahudumu wote kwa kazi nzuri. Kukaa na wanafunzi hao wanaohitimu wako 100 na kitu. Kukaa na wanafunzi, najua kabisa hata wazazi wanajua ukikaa nao kule nyumbani wawili watatu tu ni pasua kichwa. Wanaomba Mungu shule zifunguliwe mapema warudi shuleni. Hapa wako 104, sivyo? 111 wanahitimu. Si kazi ndogo kukaa nao kwa miaka yote hiyo 111 wakaweza kufikia malengo. Kumbe tupongeze sana uongozi wa shirika na uongozi wa shule kwa kazi nzuri na kwa majitoleo yao. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kuwa ni baraka kwa watoto wengine tena. Tunawapongeza wazazi kwa maamuzi sahihi mliofanya. Moshi Airport ni sehemu sahihi. Wanafunzi hapa Moshi Airport hatapata tu grade A. Ndio wazazi wengine wanaamini sana kupata grade A ni kufanikiwa. Lakini hapa wanapata grade A na nidhamu na malezi mazuri. Na hasa hilo la nidhamu na malezi ni swala la msingi sana. Unaweza ukampeleka mwanafunzi wako shuleni akarudi na grade A, lakini hata pa kumpeleka huna, kwa sababu hana nidhamu, kwa sababu hana malezi. Lakini Moshi Airport ni sehemu sahihi. Hata ukiwaona tu wenyewe wanavyoapia, ukiona tu wanavyoimba, ukiona hata nia za misa walizoandika, hakuna malalamiko. Lakini ingekuwa ni sehemu nyingine tungesikia wanafunzi P7 wanaoondoka wana malalamiko. Oh, maharage yalikuwa hivi, ugali ulikuwa hivi, mwalimu huyu alikuwa hivi, hiki kilikuwa hivi, mlezi alikuwa hivi. Ukiona wanashukuru, jua vimetengenezwa vikakamilika. Kwa hiyo tupongeze sana kwa kweli kwa hao waliohitimu, na hata kwa nia zao za misa, na hata kwa mfanano wao mnavyowaona. Kwa kweli wamepata C, hatutegemei tu mpate grade A, lakini tunategemea na nidhamu na malezi mazuri. Kumbe hii ni hazina. Kwa hiyo wazazi, mlichagua sehemu sahihi, na sisi tunawapongeza nyinyi kwa kuchagua fungu lililo jema. Hongereni sana wazazi. Katika masomo yetu, somo la kwanza, Mungu anawaahidia wana wa Israeli mema. Anawaahidi kwamba atatembea nao na atawabariki. Na kubwa zaidi, Mungu anawaambia hata mataifa mengine yatawatambua nyinyi ni wanani. Mataifa mengine yatajua nyinyi ni taifa teule. Huo ni wema na upendo wa Mungu. Na mara nyingine tunajiuliza ni kwa nini wana wa Israeli? Ni kwa nini? Mungu wema wake na huruma yake ni kwa yeyote. Sisi tunaamini kwamba tumeunganika kuwa taifa teule kwa imani. Kwa imani sisi tunaahidiwa mema hiyo hiyo, tunaahidiwa baraka hizo hizo, tunaahidiwa heri hiyo hiyo. Lakini pia kubwa zaidi, watu watatutambua sisi ni wanani. Ndugu zangu, tunapotafakari kuhusu hawa wenzetu wanaohitimu leo, lazima tutafakari pia ni kwa nini Moshi Airport na ni kwa nini hawa. Mara nyingine unaweza ukafikiria tukaona mengi. Tukafikiria hata ukaangalia mwanao ukasema, hey, mwanangu labda alikuwa na uwezo mkubwa wa akili, alikuwa kama mimi baba yake, kama mimi mama yake na kadhalika. Lakini kuna wimbo wa mwanzo wanafunzi waliwimba, si kwa uwezo wao, ni kwa neema ya Mungu. Haya yote tunayoyapata Kwa imani yetu ni neema ya Mungu imetufikisha hapa. Kumbe leo tunamrudishia Mungu shukrani. Hakuna mwanafunzi aliyejitahidi kwa miaka 7 akaishi. Hakuna, ni kwa neema ya Mungu. Wenda hata mzazi Mungu alikuangazia umlete shule nzuri namna hii, ni neema za Mungu. Mbona wenda ulipita shule nyingi huko ukaziacha na ukafika hapa kwenye kitalu kizuri cha malezi, ni neema ya Mungu. Kumbe ahadi Mungu anazotupa lazima tujue kwamba ni upendo wa Mungu, na kwa neema ya Mungu tunafikia malengo. Hawa wenzetu wana ndoto nyingi. Hawa watoto ukikaa nao, kuna madaktari, kuna mainjinia, kuna padre kama nimeona, kuna sister huko huko, kuna pilot. Hizo ni ndoto nzuri, na nina imani kabisa kitu ambacho nina uhakika kwenye hizi ndoto za hawa hakuna kibaka, hakuna fisadi, hakuna mwizi. Hiyo nina uhakika. Hiyo angalau nina uhakika. Eti kuna mwenye ndoto hizo? Basi hayo ndio mema Mungu anaotuahidia. Lakini nataka niwaambie ndoto hizi hazitakuja tu. Waisraeli walipoahidiwa nchi ya ahadi, hawakulala wakaamka asubuhi wakajikuta wako nchi ya ahadi. Walitembea kwa miguu, kwa uvumilivu, kwa hekima na kwa busara, ndipo wakafika nchi ya ahadi. Na hata hawa na ndoto zao hawatalala siku moja wajikuta wako chuo kikuu. Sasa hivi wanaenda form 1. Wanaanza kutafuta tafuta ni wapi tutaenda form 1. Na mzazi anaanza kufikiria wapi wataenda form 1. Baadaye baada ya miaka 4 mzazi tena ataanza kufikiria wapi form 5. Baadaye mzazi atafikiria wapi chuo. Atafikiria. Niwahakikishie wazazi hapa watoto wamejengwa kwenye msingi mzuri sana. Kama msingi wa gorofa umeshajengwa. Sasa unaweza ukajenga msingi wa gorofa, juu yake ukajenga nyumba ya matope. Haitakataa. Lakini watu watakucheka. Ukishaweka msingi mzuri namna hii, lazima utafute ukuta imara wa kujenga, kitu cha maana. Utafutie mwanao shule ambao ndoto yake itaendelea kukua. Ndoto yake itaendelea kukua daima pale utakapokuwa wewe na mwanao mnafanya maamuzi sahihi. Ahadi za Mungu kutupatia mema ni ahadi ambayo sisi tunashiriki na tunashiriki katika utekelezaji wake. Mwanao lazima awe na nidhamu hii. Mwanao lazima akubali kulelewa. Asipokuwa na nidhamu, hata umpeleke shule yenye A tupu, haitasaidia sana. Atapata A, nyumbani ana kiburi, kazini akiajiriwa atafukuzwa tu. Hakuna bosi atakayekaa na mfanyakazi ambaye hana nidhamu. Hakuna. Kumbe hapa tulipofika ni sehemu ya kutafakari kwa kina kabisa. Mema hii ya Mungu lazima tuiwajibikie. Kama mzazi, kama mwanafunzi, lazima wakubali kuwajibika kwenye malezi, mkubali kuwajibika katika kuwasaidia hawa, kuwatia moyo ili waweze kufikia ndoto yao. Katika Injili tunakutana na mwaliko wa Yesu. Njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo ni kauli ya Mungu anatuita, wema wa Mungu. Lakini Yesu wakati anasema njooni kwangu, mkumbuke Yesu alikuwa anaona kama Mungu kuna safari ya msalabani ameibeba. Kuna safari. Lakini Yesu alianza kwa kushukuru. Na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Unyenyekevu wa Yesu. Pamoja na yote, Yesu alikuwa anaona msalaba, lakini alimshukuru Mungu kwa lile fungu Mungu alilomjalia. Alianza kwa kushukuru. Na ndio maana nimesema leo, hata kama tuna mengi ya kumlilia Mungu, leo tutayasahau, tutaanza kwa kusema asante Mungu, asante Baba, asante, asante. Thank you. Hiyo ndio kauli mbiu ya siku ya leo. Na hata Yesu alianzia hapo. Lakini tusiamini Yesu alipokuwa anaangalia hilo, hakuangalia msalaba. Aliuona msalaba. Aliuona. Aliuona. Lakini kwa nguvu ya kile Mungu alichomjalia, alikuwa na moyo wa kushukuru. Waswahili anasema moyo unaokosa shukrani unakausha mema yote. Hata tukikaa hapa na walimu tukiwauliza habari za hawa wahitimu mmoja mmoja, wangetupa story nyingi. Kuna wengine walikuja hapa kupenga makamasi tu ilikuwa ni shida sana sana.
Wengine hata kusalimia tu, msalimie mwalimu ananyanyua mabega, ndio alikuja hapa. Kumbe walifanya kazi. Na katika maisha yetu, pamoja na shukrani tunazomrudishia Mwenyezi Mungu, tujue kwamba tuna wajibu wa kuendelea kuishi, wajibu wa kuendelea kuwajibika, wajibu wa kuendelea kufanya wito tulioitiwa. Wajibu huo ni wa kila mmoja wetu. Na hata Yesu aliliona hili. Lakini Yesu alikuwa tayari kuhudumia wengine kwa upendo. Mimi na wewe tunaalikwa leo hii, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, tukubali kutembea katika njia ya shukrani daima. Kuwa wema. Mungu ni mwema. Mungu ametufundisha kuwa wema. Yesu ametufundisha kuwa wema. Hapa shuleni nimefundishwa kuwa wema. Nimefundishwa kuishi kama ndugu. Nimefundishwa tunu za utu. Utu. Kuondoa ufisadi, ubinafsi. Muwe na upendo. Na ni kwa kila mmoja wetu, ni deni kwa kila mmoja kwa nafasi na fursa yake. Popote ulipo, unaalikwa na Mwenyezi Mungu kushiriki kazi ya Mungu, kushiriki wema wa Mungu. Saa nyingine inakuwa ni kituko unapoona mtu anafanya vitu vya ovyo, vya ajabu, alafu baadaye anasema Mungu awabariki. Hatubariki Mungu yupi? Lazima tujifunze kuishi. Kwa maana kile tunachokiamini tunakionyesha katika matendo yetu, tunakionyesha katika maneno yetu. Kumbe kila mmoja wetu, nyinyi mnaohitimu, nyinyi wazazi, walimu, sisi wote tuna nafasi ya kuiga utume wa Yesu, kushukuru na kuwajibika. Hata kama tuko kwenye shida, usitumie shida yako kama fimbo ya kuchapa wengine. Yesu hakufanya hivyo. Hapa Yesu alitaka angekuwa ni wewe ungeanza kusema Bwana nakushukuru, lakini na ule msalaba ulionipa, angalia hata huku hapa hata msalaba kidogo. Lakini Yesu hakuona hilo. Yesu alilipokea la kwake na akawaambia wengine, njooni kwangu. Huduma hiyo, huduma. Hawa watoto tunawalea waende wakatoe huduma. Hata hapa wenyewe tu wanaanza kulelewa kutoa huduma. Ukija pale getini leo utapata huduma ya watoto bure. Reception wako pale wanakupokea. Nimefika pale nikaulizwa, tukusaidie, tukubebee begi, tufanye hivi. Hiyo ndio nidhamu. Kwani wanafunzi wangapi, watu wangapi, shule ngapi tunaenda, unakutana na mwanafunzi mpaka unamwambia naomba nipite. Hakupishi. Hakupishi. Anakomaa na wewe. Hata ukitaka unaweza ukamwambia naomba unisalimie, na anakushangaa umetoka wapi? Kwa sababu hatujalelewa kutoa huduma. Lakini tujue daima hawa watoto wetu ni kutoa huduma. Nyinyi wazazi ni kutoa huduma. Kama Mungu amekupa ajira, ndio huduma yako. Tukumbuke kuhudumia wengine kwa kile Mwenyezi Mungu alichotupa. Lakini la pili ni Yesu analosema, anamshukuru Mungu kwa sababu aliachana na wenye hekima, akaona watoto wachanga wenye unyenyekevu. Hekima ni kitu cha msingi sana, lakini hakifikii unyenyekevu. Na unyenyekevu unajificha kwenye busara. Hawa watoto walifundishwa mambo mengi. Na ukiuliza watakwambia walifundishwa hesabu, Kiingereza kiko sawa sana, wamesoma historia ya Tanzania, wanajua makabila yetu, wanajua mila na desturi za Mwafrika, wanajua kabisa Mwafrika anaishije, hata kuvaa vizuri, wanajua. Walifundishwa huko darasani yote. Darasa la 3 la 4 washamaliza haya. Wamefundishwa na kadhalika. Lakini wasipokuwa na unyenyekevu, hekima ya Mungu ikawatawala, utashangaa. Na ndio maana mara nyingine nauliza watu wale wenye umri wangu na zaidi, nyie mnavyoona wajinga wanapungua ama wanaongezeka? Nyie mnaonaje? Wenye umri wangu, nyie mnaonaje? Wajinga wanaongezeka ama wanapungua? Nyie wazazi mnaonaje? Wajinga wanaongezeka. Shule zimeongezeka, elimu imeongezeka. Leo hii ukisikia wanaopata masters ni wengi, ukisikia wanaopata madigrii ni wengi, lakini jamii inaona wajinga wanaongezeka. Ni wajinga wa aina moja tu nadhani walishaondoka. Wale wajinga wa zamani walikuwa wanapoteza pesa, siwaoni kama wapo, siokoti tena pesa siku hizi, au nafikiri hawapo. Lakini wajinga wengine wanaongezeka. Si ajabu ukakuta mwanafunzi wa chuo kikuu hajui kuvaa. Nguo za kuvaa tu hajui. Sio kila nguo ya kuvaa. Sio kila umbo unapokea nguo ni nguo. Hawajui. Sasa hebu fikiria mtu yuko chuo kikuu anatafuta degree ya kwanza, ya pili, hajui kuvaa nguo. Hilo somo liende chuo kikuu? Ni mnaonaje? Unakuta hata mtu ni mwajiriwa Hajui kutunza fedha. Akipokea mshahara tarehe 1, anakula mshahara tarehe 1 mpaka tarehe 5 umeisha. Hizo siku nyingine 25 ataishije kukopa? Ndio wajinga wanaongezeka hivyo kidogo kidogo. Yapo mambo mengi yanaonyesha kwamba wajinga wanaongezeka. Katika watu wanakosa hekima, na ukishakosa hekima, pamoja na elimu ulionayo, pamoja na vyeti ulivyonavyo, unakuwa kituko. Watu wanaangalia wanasema, sasa huyu alisoma nini huyu? Kwa sababu hekima imepungua. Leo hii tunaombea watoto wetu, pamoja na kupata maarifa, akili ya utambuzi na kuelewa, Mungu awape ujasiri wa kuyaishi. Watakapoenda kule form 1, watoto hao watakutana na watoto wengine waliotoka shule mbalimbali. Waliotoka shule nyingine, ni hapa Moshi hapo tu tuna ukuta mzuri, tuna mazingira mazuri. Ukiangalia hapa unaona mpaka kuna dustbin zimeandikwa weka taka hapa usichafu. Kuna mwingine hajawahi kuona dustbin ndio anakuja form 1. Anaionea form 1. Kuna mwingine alishazoea kwamba ikifika saa fulani anatoka kule nje kwenda kutafuta miogo, anakula miogo ndio anarudi shuleni. Ndio anaenda kukutana na mwanao. Kuna mwingine alishazoea kwenda kwenye vibanda umiza. Kama ni Simba na Yanga anakaa kwenye vibanda umiza, na wale bodaboda wapo, na wale watu wengine wahuni wa stand wapo, amekaa pale kuangalia mpira, matusi bwerere. Huyu tulimwambia hiki usifanye. Akiwa na hekima ya Mungu hatafanya. Mzazi alinikataza kule primary, tuliambiwa tusifanye. Hata iga huyu, atambadilisha huyu. Huyu ndio ataenda kumbadilisha. Kumbe leo tunawaombea sana watoto wapate hekima ya Mungu. Wajisimamie, wajitambue, wajitawale wenyewe na watawale mazingira. Na kama wameiva vizuri, wala kule sekondari hawatapata shida. Watakuwa hata ni walimu wa wanafunzi wengine kwenye swala la nidhamu. Umesikia watoto? Mnaenda kuwa nani? Walimu, kwa sababu mmelelewa vizuri, mmeelekezwa mambo mazuri, mnaenda kuyaishi sasa. Mnaenda. Leo tunaposema mmehitimu, msifikirie sana kitu kikubwa. Primary P7, kwa taarifa yenu, hamjamaliza hata elimu ya lazima. Elimu ya lazima sasa hivi inaishia kidato cha 4. Bado nyinyi ni wadogo. Ni sawa na wale wanaohitimu sijui inaitwaje kule chekechea. Anavaa mpaka na joho, anapiga picha na hajui kuandika jina. Amehitimu kitu gani? Elimu mliopata ni mwanzo, ni msingi wa elimu. Kwa hiyo msifikiri mmeenda mbali, sawa eh? Bado safari yenu ndio inaanza. Yaani gari ndio linataka kutoka stendi. Sawa eh? Safari ndio inaanza, safari ya elimu ndio inaanza. Msivimbe kichwa mkala keki leo mkafikiri mmepiga hatua. Hamjapiga hatua, ni kusogea kidogo kidogo, bado mnaanza. We fikiria leo unamaliza darasa la 7, fikiria mpaka uje ufike chuo kikuu, bado miaka mingi, bado kazi kubwa iko mbele yenu. Kumbe mnapohitimu leo ni pale tu tunawapongeza, tunawaambia mmepiga miaka 7, bado tena mingine ni zaidi ya 7 mara 7, wenye pambaneni, Mungu atakujalia uzima wa kufika. Sawa eh? Ndiyo. Lakini jingine, tunapoenda kuunganika na Yesu, njooni kwangu, tunaenda kwa sala. Mlifundishwa kusali, sivyo? Na ninaamini hakuna mwanafunzi wa shule hii asiyejua kusali na kuomba. Si kweli eh? Mnaunganika na Yesu kwa matendo mema na sala. Nendeni mkasali, dumuni kusali daima. Salini daima, kwa sababu Mungu wetu ni mweza wa yote. Mungu ndiye mtawala wa yote. Mkitembea na Mungu kwa njia ya sala, mkasali, mkamkabidhi Mungu kazi zenu, mkamkabidhi Mungu masomo yenu, mkamkabidhi Mungu wazazi wenu, mkakabidhi Mungu walimu wenu, mkakabidhi Mungu mazingira yetu, mtafanikiwa. Ondoeni hofu, sawa eh? Ondoeni wasiwasi, ondoeni hofu. Mambo yanayokuja ni mazuri tu. Shuleni mnaenda kusoma wala sio kuteseka. Ni sehemu nzuri tu ya kukaa kupata elimu, kujifunza maisha mengine. Mrudi muwasaidie wazazi nyumbani wakati wa likizo. Sawa? Kwa hiyo mjitahidi kusali, muendelee daima kuambatana na Mungu kwa maisha ya sala. Muambatane na Mungu, mmeshikana na Mungu daima ili mpate mafanikio. Mafanikio makubwa mnaoyanuia yatafikiwa tu kibali cha Mwenyezi Mungu kitakapotoka, sivyo? Mungu anatoa nini? Kibali. Na ninajua bado mnaendelea na masomo, sivyo?
Mtihani bado, mtihani wa taifa bado kabisa. Hapa leo tunawapongeza tu mapema in advance, lakini bado mnaendelea kusoma, mnaendelea kuweka mikakati, mnaendelea kuwa wasikivu kwa walimu ili mfikie tarehe ya mtihani wa taifa. Hapa mlipo ni sehemu muhimu sana. Na huwa shetani anajaribu mtu pale sehemu muhimu. Mnajua hivyo? Shetani anakujaribu pale mwishoni, shetani hapa atawajaribu. Ngoja niwape story moja nzuri. Hadithi ilikuwa kati ya mashindano kati ya sungura. Mnamfahamu sungura? Sungura mjanja mjanja yule. Alikuwa na mashindano ya kukimbia na kobe. Sungura dhidi ya nani? Nyie mnaona nani angeshinda? P1 wameamua kuja na jibu. Hatuna ugomvi na jibu lenu. Kwamba mashindano kati ya sungura na kobe ya kukimbia, kobe atashinda. Hiyo ni P1. Nyie P7 mnasemaje? Kati ya sungura na kobe ni nani anashinda kwenye mashindano ya kukimbia? Hii kesi imeshakuwa ngumu hii. Sungura anakimbia mara tatu ya kobe kwa haraka, si kweli? Kwa hiyo nani atashinda? Katika hali ya kawaida, mashindano yoyote ya kukimbia kati ya kobe na sungura, sungura ni mshindi. Hakuna mashaka, sivyo? Kwa maana sungura anakimbia upesi kuliko nani? Kobe ana mzigo wa kubeba gamba lake, anaenda polepole, ana mzigo wa kutosha. Na wewe hata ukitaka kwenda shuleni ukasome vizuri, chukua vitu vichache ambavyo vinakusaidia kwenye taaluma tu. Usichukue vitu vingi, mara vipodozi, mara viatu pia nne, mara hivi, utachelewa kila mahali. Utajaribisha kiatu cha kwanza, utajaribisha cha pili na cha tatu. Lakini ukiwa na kimoja ni hicho hicho unawahi. Na ndio kanuni ya maisha. Sasa kwenye mashindano haya, sungura na kobe wakaambiwa watakuwa na zoezi la kukimbia. Kulikuwa na vituo vitatu njiani. Basi wakaambiwa sasa mtakimbia, mshindi atachukua zawadi. Sungura akafika kituo cha kwanza, akawa anaangalia, akaona kobe yuko mbali. Akasema sasa hapa leo sina mpinzani. Kwa hiyo kobe akaona hata haja ya kupumzika sina, ngoja niendelee na safari. Akaenda mpaka akafika kituo cha mwisho, kinachofuata kuna kageti kameandikwa finishing, kumalizia. Sungura akasema wacha nilale hapa ili kobe atakapokuja nikimuona yuko pale nivuke mstari uwe mshindi wa kwanza. Kwa hiyo sungura akapaki pale finishing pameandikwa kama pale, akaketi hapo, akawa anapunga upepo kidogo, anabalizi kidogo, anamsubiria kobe aje ili ashinde kobe aone, asije akasikia tu sungura alishinda. Sungura akakaa pale, bahati mbaya kausingizi kakamnyemelea, sungura akapitiwa na kausingizi. Kumbe kobe amekuja pole pole kwa mwendo pole pole, kobe akavuka mstari. Wanyama wakawa wanashangilia sungura kuamka, kobe mshindi. Na ni kitendo cha aibu kushindwa na kobe. Ni aibu, ndio maana sungura hapendipendi sana kutembea siku hizi, ndio maana mumuoni. Alishindwa na kobe. Na nyinyi mnawezekana mkadanganyika na historia yenu. Kaangalia matokeo mkaona, hey, sisi tulishawapiga wote, wilaya sisi ni wa kwanza. Mkakaa kama kobe mkasinzia, mkakaa kama sungura mkasinzia, kobe atapita. Mkajiwekea, oh, tulishafanya vizuri, ile mtihani mwingine tulikuwa vizuri, SSC tulikuwa vizuri, sasa nini cha kututishia? Mkaenda hapa mkabweteka, kiburi kikaja, majivuno yakaja, mkaambia tulieni, mnaanza kuangalia picha za graduation. Mnaambia tulieni msome, mnaanza kukumbuka keki za graduation. Mnaambia tulieni msome, mnaanza kukumbuka ahadi za graduation. Mwisho wa siku kobe atapita. Na itakuwa ni aibu kwenu mkipitwa na kobe. Itakuwa imekula kwenu. Kwa hiyo mjipange vizuri. Muda wote kesheni, kwa sababu muda wote mashindano yanaendelea katika maisha. Kila siku we kaa vizuri, kaa chonjo, kaa nini? Kaa vizuri. Kule tunasema kaa attention, muda wote linaweza likatokea. Kwa hiyo nyie kitaaluma kaeni attention. Lolote likitokea Na mwanafunzi mzuri anakuwa tayari kwa mtihani siku yoyote na saa yoyote, hasa candidates kama nyinyi. Kwa hiyo tunawaombea. Leo tumekusanyika hapa kuwaombea. Ni ukweli tunawapongeza. Wengine wamekuja na keki na maua kidogo na zawadi. Msizifikirie sana hizo. Hilo ni tukio la siku moja na naishia lini? Leo jioni. Kesho mnaanza na mapambano kama kawaida. Tunawatakieni muendelee kujiandaa vyema kwa ajili ya mitihani yenu, mjiandae vyema kwa ajili ya maisha yenu, na mtajiandaa kitaaluma na mambo mengine, kinidhamu, kimalezi. Haya ya keki ni siku moja tu. Keki wala haishibishi sana. Ukipata ugali weka ugali tu unatosha. Keki wala ina sukari nyingi sana, ile si nzuri. Sawa eh? Inaharibu meno. Sawa watoto? Inaharibu meno eh? Ile mpunguze kabisa ikiwezekana, ukiwezekana kutokula ni sawa, lakini jiandaeni kwa hili. Tunawatakieni kila laheri. Tunawatakieni maandalizi mema. Tunaamini kabisa kwa maandalizi mliofanya, Mwenyezi Mungu atabariki kazi yenu na mtakuwa na matokeo mazuri. Mungu awabariki sana. Tumsifuni Yesu Kristo.